Ndugu zanguni, Ijumaa huwa tunachangia harakati za da'wa vijijini. Hili ni la muhimu sana ndugu zanguni, ni la muhimu sana. Tunahitaji michango yenu kwa ajili ya harakati za da'wa vijijini. Jumapili iliyopita tumetembelea vijiji vitano ambavyo vilikuwa chini ya udhamini wa msikiti wa Ijumaa. Kuna misikiti huko. Tulitembelea vijiji vitano Jumapili iliyopita. Tulianza kijiji kinaitwa Bujingwa. Waislamu tunaomba msikilize kidogo tu, muone hali ya vijiji jinsi vilivyo, na sisi wote tutaenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wote tutaenda kuulizwa, kila mmoja kwa nafasi yake, na kila mmoja ataenda kuulizwa. Tumeenda kijiji kimoja kinaitwa Bujingwa. Katika vijiji vilikuwa vinanawiri vizuri sana, ambavyo vilikuwa chini ya udhamini wa msikiti wa Ijumaa, ni kijiji cha Bujingwa. Kulikuwa kuna Waislamu wengi sana pale na msikiti ulikuwa uko hai vizuri kabisa. Lakini baada yaliyotokea juzi, tumefika katika kile kijiji, unaweza kulia. Kile kijiji mpaka sasa hivi sisi tumesali hapa Ijumaa, lakini kule hawajasali Ijumaa. Na kama wamesali Ijumaa, basi wamesali katika hali ya kushangaza sana. Katika kile kijiji, ndugu zanguni, cha Bujingwa, kuna kijana mmoja, yeye alisilimu. Tulipofika tunauliza kuwa ni nani anaendesha ibada hapa? Wakasema yupo shekhe anaendesha ibada hapa. Basi tuitieni huyo shekhe. Tukampigia simu akaja. Huyu ni shekhe ambaye wanamtegemea ndio anaendesha ibada ya Ijumaa tu katika kile kijiji. Akaja yule shekhe ambaye anaendesha ibada pale, na yenyewe ni swala ya Ijumaa tu. Tukamwambia we ndio shekhe? Anasema mimi ndio shekhe, ndio nashikashika hapa. Ehe, hali ikoje? Anasema hali ni mbaya sana, tunaombeni mtuleteeni ustadhi haraka iwezekanavyo, hali ni mbaya. Akasema hali ni mbaya, wewe ndio unawasalisha hapa? Akasema mimi ndio nawasalisha, na mimi mara nyingi kuwasalisha huwa nawasalisha swala ya Ijumaa. Yeye mwenyewe anatuhadithia, anasema mimi sina elimu, nimesoma alif nikaishia watammat kalimatu rabbika, watammat, si mnaijua watammat, kabla ya surati al-Fatiha. Wallahi jamani, haya sio ya kucheka, haya ni ya kuhuzunisha kabisa, tunatakiwa tulie. Shekhe ambao wanamtegemea pale, hata surati al-Fatiha hajafika, surati al-Fatiha hajafika. Hivi sisi tutaenda kumwambia Allah nini? Tuko hapa mjini tunasali sehemu nzuri, tunalalamika na feni ziwashwe, makhatibu tunachagua tunaowataka. Hapa Bujingwa hapa anayewasalisha hajafikia hata surati al-Fatiha, na ni kijiji ambacho kilikuwa ni kijiji kizuri kinanawiri vizuri kabisa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Fitna iliyotokea kile kijiji kimekwisha, ndugu zanguni, kinahitajika kuhuishwa upya. Kilikuwa kina amplifier, hata amplifier hakuna, system yote ya sauti hakuna. Tunahitaji mtu ambaye atatupa amplifier, tupeleke katika kile kijiji tukihuishe. Wewe unaisikia maneno haya, wewe ni masulu kwa Allah tabaraka wa taala, wallahi utaenda kuulizwa. Tunahitaji tupeleke mwalimu pale Bujingwa pale. Sisi tumesali Ijumaa, inawezekana wenyewe hawajasali Ijumaa. Yule mwalimu ana kitabu cha hutuba za Kiswahili, ndio huwa anaenda anasimama anasoma kile kitabu na watu wanasikiliza, wale waumini waliokuwepo. Hivi kweli watu wa Mwanza Kwa wingi wetu na ujanja wetu na ghira zetu tunasema tunapenda sana dini. Pale Bujingwa Misungwi ndani hakuna mtu ambaye anaweza kuwasalisha swala ya Ijumaa. Imamu anaomtegemea hajafika, alhamdu. Alafu tunasikia na tunaacha hivi hivi. Kila mmoja ataulizwa kwa upande wake. Sisi tumefikisha, tumefanya juhudi, na kila mmoja ataulizwa. Tumetoka pale Bujingwa, ukiangalia msikiti taabani kabisa, simenti ndani imeoza, mabati yameoza, kila kitu hakuna, yani kana kwamba ndani walikuwa hawaingii watu wakati msikiti ulikuwa uko hai. Tunahitaji tupeleke mwalimu pale mwezi wa Ramadhani, umkute kuna mwalimu pale, sio Bujingwa tu hapo. Tumetoka hapo, kuna kijiji kinaitwa Nyamahinza. Tumefika katika kile kijiji, malalamiko ni hayo hayo. Kijiji na chenyewe kimekufa, kinahitaji mwalimu. Ndugu zanguni, haya ni majukumu yetu, haya ni majukumu yetu, na kila mmoja ataenda kuulizwa kwa nafasi yake. Nyamahinza pale na penyewe kumekufa, kilikuwa ni kijiji ambacho kiko chini ya msikiti wa Ijumaa, pemekufa, hakuna mwalimu, msikiti hauna madirisha, hauna milango, mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, hata choo msikiti hakuna. Waislamu tuko Mwanza hapa, tunaangalia wapi tusali Ijumaa. Pale leo hii siku ya Ijumaa hakuna mtu kasali pale, hayupo ambaye kasali Ijumaa katika kile kijiji. Ndugu zanguni, tunahitaji tupeleke mwalimu pale, tuhuishe hivi vijiji. Na hakuna kazi nzuri ndugu zanguni kama kazi ya da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma watu kwenda kufanya kazi ya da'wa. Hii ni kazi nzuri sana, lazima tuhuishe hivi vijiji. Na wakazi wengi na Waislamu wengi wa hivi vijiji ni wale waliosilimu. Kwa hiyo hii ni kazi yetu sote. Angalia rihla tuliyotoka Jumapili tu hapa. Jumapili hii tumesilimisha watu 6. Unasilimisha watu 6, lakini bado unajiuliza hawa watu 6 wataujuaje Uislamu? Unapenda kusilimisha, lakini inafika kipindi unaumia kuwa hawa wamesilimu wataujuaje Uislamu? Ni nani atawafundisha Uislamu hawa? Sisi juu yetu ni kufikisha, ndugu zanguni katika imani. Vijiji hivi haviwezi kuwa salama kama Waislamu hatujatoa pesa kupeleka watu kule, na hii ndiyo kazi iliyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali kuwa katika ile ghazwa ya Khaibara, alimwambiaje? Alimwambia, fa wallahi li an yahdi Allahu bika rajulan khairun laka min humurin ni'am. Wallahi, ewe Ali, Allah akijalia akaongoza mtu mmoja kupitia wewe ni bora kuliko ngamia wekundu. Bora sana. Ngamia wekundu alikuwa ni mali ya thamani kipindi hicho. Kwa hiyo kuongoka mtu mmoja ni bora zaidi ya vya thamani unavyovijua. 10,000 yako hapa, 2,000 yako, 1,000 yako, 500 yako ambayo utaitoa hapa ikawa ni sababu ya watu kuongoka katika hivi vijiji tulivyovitaja na vijiji vinginevyo, ni sababu ya watu kufundishwa dini yao katika hivi vijiji, ni bora zaidi ya mali zako zote unazozimiliki. Ni bora zaidi ya mali zako zote unazozimiliki. Hii 10,000 yako hii ikiwa ni sababu ya kuongoka Muislamu kule, ni sababu ya kuingia Uislamu sehemu ambapo kulikuwa hakuna Uislamu, ni bora zaidi ya mamilioni na mali zote unazozimiliki ambazo tutaziacha tu, wala hakuna shaka. Kwa hiyo wote, hili ni jukumu letu ndugu zangu katika imani. Kuna kijiji hapa karibu karibu kabisa hapa kupita Usagara, Mwalubagabore, ni kijiji ambacho kilikuwa chini ya msikiti wa Ijumaa, lakini na chenyewe kimekufa, Kimekufa, hakuna watu ambao wanasali humo, hawamo, hawamo. Sisi leo tunatembea vitufua mbele hapa mjini, Waislamu hivi hapa tu Usagara hapa mbele kidogo hapo kuna sehemu huwa kuna mnada mbele kidogo hapo, ingia kulia, hakuna msikiti, hakuna, umefungwa, hakuna watu wanasali. Na sisi tupo mjini, Waislamu wapo mjini, wanasema wenyewe wanaupenda sana Uislamu, wanajitolea sana katika Uislamu. 150,000, 200,000 ya kumlipa mwalimu pale haipatikani. Tunafanya mipango ya kuonyesha sisi tunaupenda Uislamu wa mamilioni. Tunafanya mambo ya mamilioni ya siku mbili, ya siku tatu, mamilioni, eti tunaupenda Uislamu. Vijiji vya hapa Misungwi hapa vimekufa. Unamaliza milioni 20, milioni 60 kwa siku mbili, siku tatu. Vijiji vya hapa Misungwi vimekufa. Waislamu waliokuwepo hapa Misungwi wengine wameritadi, wengine hawajui chochote kile, misikiti imefungwa. Unadhani Allah tabaraka wa taala utaenda kumwambia kitu gani? Unadhania tutakuwa salama? Hatuwezi kuwa salama. Allah ni lazima atutandike tu. La ta'murunna bil ma'ruf wala tanhawunna 'anil munkar au la yushikanna an yab'atha iqaban minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtasimamia hii kazi ya da'wa, kuamrisha mema au kukataza mabaya na kueneza dini sehemu mbalimbali, na yenyewe ni katika da'wa. Mtasimamia hii kazi hii. Kama mkiacha mkaona mengine ndiyo bora, Allah atakuleteeni adhabu. Thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, akikuleteeni adhabu akawatandika kwa kosa kuwa misikiti mmeiacha, mnakazania vitu ambavyo havina faida. Wallahi havina faida. Unaita watu siku mbili siku tatu, unaita watu siku mbili siku tatu, milioni 20 zinakatika, milioni 20 kwa siku mbili siku tatu, milioni 20, milioni 30 zimekatika. Vijiji kumi, vijiji kumi pale Misungwi havina mwalimu. Huyu ni talaub, sheitani anatuchezea. Huyu ni shetani anatuchezea. Vijiji 10 havina mwalimu. Mwalimu mmoja kwa mwezi ni 150,000. 150,000. Tunaona ile sio kazi yetu sisi. Acha tumalize milioni 20, milioni 30, milioni 60 kwa siku tatu, na tunasema ni dini. Huyu ni shetani anatuchezea. Shetani hataki tufanye lililokuwa zuri zaidi, lenye manufaa mazuri zaidi. Na mtu ambaye anaweza kututafutia amplifier, atuletee amplifier ili twende kwenye hivi vijiji. Mtu ambaye anaweza akajitolea tumpeleke, aone anaweza kurekebisha nini kwenye hivi vijiji, twende naye aone atarekebisha kitu gani. Na hii ndiyo sadaqatun jaria iliyokuwa nzuri zaidi, ndugu zanguni.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.